Sifa nyingine ya mtu ambaye anaomba green card au bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani ni sifa ya uzoefu wa kazi. Naomba unielewe katika vitu vifuatavyo. Nimezungumzia kwanza elimu, kwamba lazima mtu awe na elimu fulani. Kama mtu hauna ile sifa ya elimu, basi inabidi uwe na sifa ya uzoefu wa kazi. Ukiwa na elimu, ukiwa na uzoefu wa kazi, that's good, lakini haina maana kwamba lazima unavyo vitu viwili. Inatakiwa una kimoja kati ya hivi viwili. Elimu nimeshazungumza, sitaki kuzungumza sana sasa hivi, lakini sifa ya uzoefu wa kazi. Katika form ya kujaza ya Green Card Lottery application form, ile form yenyewe hakuna sehemu utakayoulizwa kwamba una miaka mingapi ya uzoefu wa kazi. Hakuna hiyo sehemu. Ila kama tuseme umeishia darasa la shule ya msingi au sekondari ukaishia form 4, yani O level au sio high school, au kwa dropped out kumaliza ile high school ambayo inatakiwa kama ni minimum, wewe utaandika ile level yako. Kama ulienda kwenye VETA, vocational education training, utasema ni vocational education. Lakini sasa ukishinda sasa kwenye form ya visa ambayo tunaita ni DS 260 260, ile form ndio ina sehemu ambayo utaandika umefanya kazi gani, ulipata training gani, kwa muda gani, address ya sehemu ulifanya kazi. Hivyo vitu vyote vitatakiwa katika kipindi hicho. Ila katika kuomba hawaangalii wanavyoenda kuchagua kwamba huyu mtu ana experience kubwa ya kazi kiasi gani, kwa sababu hiyo sehemu haipo. Hawaangalii una elimu kiasi gani, elimu yako au work experience itatumika baada ya kuwa mshindi. Sasa tunapozungumzia work experience, sharti linasema kama ifuatavyo: lazima mtu awe ana experience ya kazi ya miaka 2. Na hapa nazungumza kwa Kiingereza, anasema kwamba ni qualifying work experience. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sio kila work experience inaweza kukubalika. Huwezi kuwa unatengeneza vitumbua nyumbani kwako useme inakubalika. Huwezi kuwa mpishi wa kupika maandazi nyumbani kwako pale watu wanapita kwenye kigenge useme hiyo inakubalika. Mpishi wa Movenpick, mpishi wa Serena Hotel, yule mtu anaweza akakubalika kwa sababu tunaamini mtu kufanya kazi pale katika ile level ya kuwa chef, maana yule mtu amepitia training maalum, tunasema ni culinary school au shule maalum za masuala ya upishi, na baadaye akafanya katika level ile kubwa namna ile pale. Kwa kunaangalia kwamba ni kazi gani uliyoifanya na je, ile kazi ina qualify au haiqualify. Najua unaweza kuniuliza swali, je, kazi hiyo ina qualify vipi? Serikali ya Marekani kupitia Wizara ya Kazi, yani Department of Labor, wana website moja ambayo inaitwa online, Onet Online. Ile website ambayo ukiingiza title ya kazi yote ile pale itakupa maelezo ile kazi kama unahitaji uzoefu gani, kila kitu. Alafu kuna sehemu moja wanakupa category number, wanakupa range ile namba kwamba ile namba inaanzia namba 1 mpaka namba ngapi. Sasa ile kazi, ile work experience ikubalika kwenye Green Card Lottery, uweze kupewa visa kupitia work experience, ile kazi unasema lazima iwe na hiyo range ianzie 7 na kuendelea. Kwa hiyo inabidi uangalie ni kazi gani ambazo umezifanya. Kipindi fulani mtu amefanya kazi fulani lakini hujui jinsi ya kuandika properly. Kwa hiyo ni kitu cha kukiangalia zaidi. Kwa hiyo ukishinda, huwa tunapenda ni vizuri kama unatumia special work experience, ni vizuri utafute mtaalamu, mtu anajua ya mambo aweze kukusaidia kuweza kuandika vizuri. Kwa sababu utaenda pale useme bwana mimi nafanya kazi saluni, wanakunyima. Ila inabidi uandike vizuri, unafanya kazi katika saluni ya namna gani, ulipata elimu gani, vitu vya namna ile pale vya msingi sana vya kuweza kuvizingatia. Haya, tunasema kwamba uwe na experience ya kazi ya miaka 2 ndani ya miaka 5. 2 years in the last 5 years. Ukiwa na experience ya miaka 5, that's good. Lakini kama unafanya kazi miaka 7 iliyopita, ukafanya kazi mwaka mmoja, miaka 2, afu ikapita, haiko ndani ya miaka 5, maana huto qualify. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakapokwenda kuomba utachagua tu elimu, hakuna sehemu ya work experience. Kama huna ile elimu inayotakiwa, ukishinda sasa inabidi uandike work experience vizuri, na lazima uwe na viambatanisho siku ya kwenda kwenye interview. Viambatanisho kwa mfano kama ni mkataba wa kazi, barua ya mwajiri wako, iwe ni masuala any proof kwamba wewe unafanya kazi katika sehemu fulani au ulifanya kazi katika sehemu fulani, katika title gani na responsibility zako zilikuwa ni namna gani, na kama je ile kazi ilihitaji previous work experience au alikupa on job training kuweza kusaidia wewe kuweza kupata green card by lottery na kwa kupitia njia ya work experience. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Angalia, unaweza kujikuta kwamba umeshinda alafu unakosa visa kwa sababu tu kwamba Umeshindwa kuandika au kuorodhesha work experience ambazo ziko katika range ya 7 na kuendelea. Lakini mbili, umeshindwa kwenda na viambatanisho. Kama vile mtu anasema amesoma, kama umeshia high school, kama una degree lazima uende na viambatanisho. The same way unavyokuwa umeshinda kupitia work experience kwamba huna elimu ya high school, lazima una viambatanisho kuprove kwamba ni kweli ulifanya kazi sehemu fulani, ni kweli una ile work experience ambayo inatakiwa. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvijue jinsi gani ya kuandika work experience baada ya kushinda. Usihofu hata kidogo kabla ya kuapply kama huna elimu, wewe andika ile elimu ulionayo, alafu baada ya kushinda hayo mengine yatafuata.